Wanangojea mpaka wafanyiwe matangazo. Hata kupalilia kanisa iwe safi, watu wanangojea mpaka siku ile mchungaji atasema, na wewe umepewa hiyo na neema hiyo. Kuna mtu ana neema ya kupalilia maua, lakini mpaka atangaziwe. Sasa kutoka leo, iwe ya kwamba mwito umeitwa wewe, fanya ile kazi ambayo Mungu amekuita kufanya. Wacha kukaa chini, inuka sasa, uifanye kazi ya Bwana, maana hiyo ndio Mungu amekuita, na sababu kubwa ya kuitwa ni wewe uifanye kazi upendeze Mungu, si mchungaji.
Amen.
Soma katika hizo vitengo vitatu. Somo kikali ni kinywa, umetuambia soma hiyo chombo ingine. Iko hapo hapo kwa hiyo haya.
Naye alifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali. Katika kivuli cha mkono wake amenistiri. Naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa.
Mikono yako imewekwa katika kivuli, ili wewe katika hizo mikono uinue mikono ufanye kazi ya Mungu. Kuna mtu anahitaji msaada na wewe una uwezo wa kusaidia. Ingia kwa Mungu wako na hiyo mikono yako, saidia huyo mwenye kuhitaji msaada, maana hiyo ni huduma ambayo Mungu amekuita kufanya. Kuna watu hawajui kuhubiri na sauti kama Pastor Mwangi. Mungu amekupa tu huduma ya kubariki. God has given you huduma ya kutoa. Na unajua kile kinafanyaga shetani atumie watu. Ukitoa unasema, "Eh, na nimetoa sana." Unakuja mikono. Lakini unakuta ya kwamba hiyo ndio huduma Mungu aliweka ndani yako. So wakati umekuja mikono, naye Mungu anakukunjia yake. Akikuja yake unasota. Maana mikono ya Mungu ikifungwa, si umesema umeona Masawe? Wakati umeitwa kwa huduma fulani, kama umeitwa huduma ya kusaidia, wewe saidia bila kubagua.